Qul illahumma malikal mulk, sema Allahumma, e Allah, malikal mulk, wewe ndiye unayemiliki mamlaka yote, ndio mfalme wa mamlaka yote, ni ya kwako. Tu'til mulka man tasha, unampa mamlaka yule unayetaka kumpa. Watanzi'u lmulka mimman tasha, na unaondoa mamlaka kwa unayetaka kumwondolea. Watu'izzu man tashau, na unamfanya ashinde yule unayetaka ashinde, awe na nguvu. Watudhillu man tashau, na unamdhalilisha unayetaka kumdhalilisha. Biyadikal khair, khairi zote ziko mkononi mwako. Allah hanasibishwi na shari yoyote, shari tunafanya sisi. Tumeambiwa tuwe tunasema hivyo kwa sababu tukisema hivyo tutavua kile kiburi kilichoko kwetu. Tunaona malikal mulki yupo, innaka ala kulli shay'in qadir, wewe ni muweza wa kila jambo. Uendelee kusema hivi, tuliju llaila fi nahar, unauingiza usiku katika mchana kwenye mamlaka yako. Watuliju nahara fi llail, na unauingiza mchana katika usiku katika mamlaka yako, unafanya hivyo. Watukhriju lhayya min almayit, na unamtoa aliye hai kutoka katika aliyekufa. Tone la maji halina kitu linaonekana kwa macho hivyo, lakini anatoka mtu hai mpaka anasimama kwenye mimbari kama hivi anapiga kelele. Watukhriju lmayita min alhayy, na unamtoa aliyekufa kutoka katika aliye hai. Nimesimama kama hivi napiga kelele, niko hai, mara tunavutwa tupyap, hamna kitu. Watarzuqu man tashau bighairi hisab, na unamruzuku unayetaka bila ya hesabu. Yaani ukisema hivyo unakumbuka kwamba huna mamlaka ila umeazimwa. Sema ajaban li amri lmumin, jambo la muumini ni la kushangaza sana, zuri sana. Inna amrahu kullahu khair, jambo lake kila kwenye kona yoyote ile muumini ni khairi. In asabathu sarrau shakar, yakimkuta yeye ya kufurahisha muumini hushukuru, na akishukuru fakana khairan lahu, kunakuwa kushukuru ni kheri kwake. Wa in asabathu dharrau sabar fakana khairan lahu, na yakimkuta yeye yale ambayo ni ya kukera ya madhara, muumini husubiri na kusubiri huwa ni kheri kwake. Mungu atujalie tuwe na sifa hizo za waumini. Ndugu zangu, katika maisha hukosea watu, huwa tunakosea. Tunapokosea, Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma zake mwenyewe anatuambia njooni niwasamehe. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ya Rabbi, nilisema nikawaambia watu wangu, muombeni msamaha Bwana wenu, hakika Bwana wenu ni mwenye kusamehe sana. Akikusameheni tu, yursili samaa alaikum midrara, ataituma mbingu aiachie iwanyeshee mvua nzuri nyingi. Wayumdidkum biamwalin wa banin, na atakuongezeeni mali nyingi na watoto wengi. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, atakujalieni muwe na mashamba makubwa, na atajalia mito isikauke, iwe mnanyesheleza kwenye mashamba yenu. Kipindi cha mvua, mvua ipo, kipindi mvua imekatika, mito ipo. Hizi zote zinapatikana watu wakirudi kwa Allah wakimuomba msamaha. Kinyume chake, kama hakuna kuomba msamaha, hakuna kurudi kwa Allah, Allah akizuia mvua tutatafutana hapo. Hivyo ndugu zangu, tumkumbuke Allah sana. Tulipokosea tuombe msamaha, tushikane mikono sehemu zile za udhaifu. Tulipo na mamlaka tusione mamlaka ni ya kwetu. Kila mmoja akipewa mamlaka hata ya kumwongoza mtu mmoja, asimpeleke kwenye maangamivu, bali ampeleke kwenye uokovu. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri.